Napenda nifundishe, andika, huduma ya masaidiano. Nadhani kwa wengine itakuwa mara ya kwanza kusikia kama kuna huduma kama hiyo, ambao tungekuwa na muda wa kutosha tungeanza maswali hapa, nikauliza tuna huduma ngapi kwenye Biblia? Utaona wangeniambia mtume, nabii, mwinjilisti, mchungaji na mwalimu. Mtu anaishia hapo. Lakini je, Biblia imesema hivyo? Jibu ni hapana. Biblia haijaonyesha tu hii huduma tano, na ndiyo maana napenda nifundishe kuhusu huduma ya masaidiano. Na kwenye hiyo huduma ya masaidiano, somo la kwanza na alisema hivi, au andika, Mungu anatumia nyota na pia mishumaa. Mungu anatumia nyota, lakini pia yule yule Mungu anatumia pia nini? Mishumaa. Utaona nyota iko moja, sijasema manyota, nasema nyota na mishumaa. Sasa sisi kama mishumaa tukajielewa ya kwamba tunatumiwa na yule yule Mungu anayetumia nyota, hata siku moja hatutakuwa na dhehebu ambao tunapenda kupinduana. Makamu askofu anapenda mpindue askofu mkuu, katibu anapenda mpindue makamu askofu, muazina anapenda mpindue katibu, askofu wa jimbo anapenda mpindue wa kanda. Vitu hivi havitakuwepo, havitakuwepo kabisa kabisa. Kwa nini leo tuko tunaona kupinduana, na wakati wa uchaguzi hata watumishi wanakuwa wanapiga kampeni kama vyama vya siasa? Ni kwa sababu watu tu hawajaelewa uongozi, na njaa kubwa ambao makanisa tunayo ni kukosa mafundisho ya uongozi. Tungekuwa na mafundisho ya uongozi ambao sisi kama viongozi kwanza vichwa vyetu vinaelewa uongozi ni nini, kisha tunaelewa Mungu anamtumia nani na nani, tutaenda kujikuta kila mmoja wetu Mungu anamtumia, lakini pana nafasi yake. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kwenye utangulizi nitakwambia kwanza mambo mawili ya msingi. Jambo la kwanza, nataka kukushirikisha juu ya huduma iliyo katika Biblia ambayo watu wengi sana hawajawahi kusikiaga. Kama anavyosema, inawezekana wengine hapa ndio mara ya kwanza wataenda kugundua kumbe kuna huduma ya masaidiano katika Biblia. Na hiyo huduma inafanya kazi kanisani, kama jinsi ambavyo tunamjua mtume, jinsi ambavyo tunamjua nabii, tunavyomjua mwinjilisti, tunavyomjua mchungaji na mwalimu. Kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, siku za nyuma wakati sisi tumeokoka, kulikuwa na huduma mbili tu ilikuwa inatambulika, mwinjilisti na mchungaji. Basi tukaenda tukaenda, njoo wakaanza kuibuka mitume, wakaibuka manabii, na sasa ndio huduma ya ualimu sasa inaanza kutambulika. Lakini sisi tulipookoka hatukuwa tunamsikia mtu anaitwa mwalimu, hatukuwa tunamsikia mtu anaitwa mtume au anaitwa nabii, ilikuwa mchungaji au mwinjilisti basi. Kumbe huduma ziko nyingi, na ndio maana Yesu hatarudi mpaka kanisa likamilike. Kwa hiyo nataka nikushirikishe huduma hiyo ndani ya kanisa. Sisi kama Bethel Assemblies of God tujue ya kwamba huduma hii ipo na inafanya kazi, na watu wenye huduma hii ni ninyi, jinsi mlivyo hapa hivi vijana ambao ndio ute wa mgongo wa kanisa, au kama ndio kanisa la kesho. Sijuage kwa nini tunasema la kesho wakati tuko leo. Basi tuzungumze tu kama wanavyozungumza wengine ili tusipishane lugha. Lakini mimi sisemage kijana ni kanisa la kesho, ni kanisa la leo, sababu kesho haipo. Sijui kama unanielewa. Hakuna kesho. Hivi kesho ipo? Kesho ipo? Hakuna kesho. Leo ni siku gani? Kwa hiyo kesho itakuwa siku gani? Itakuwa Jumatano. Tukafika Jumatano kesho, kisha, kwa hiyo hakuna kesho. Bwana tusaidie sana. Hakuna kesho.
Ndio maana sisi tunaishi katika nyakati na majira, na maisha ni ambayo tunaishi leo hapa. Bishop wetu, askofu mkuu, ana magari, lakini hapa hana gari. Hapa pale yupo hana gari, maana yake hana gari. Ana nyumba, lakini pale jinsi yupo pale hana nyumba. Kwa hiyo maisha ni yale tunayoishi. Ndio Biblia inasema kesho ni ya nani? Mungu mwenyewe atajishughulika na sababu haipo kwetu, hatuna uwezo wa kesho. Jamaa mmoja aliandika kwenye duka lake akasema, ukataka kuonekana mbaya, dai kilicho chako. Anaandika hivyo kwenye duka lake, kisha anasema mtu yeyote, ndugu jamaa na rafiki, ili nisionekane mbaya, kama unataka deni njoo kesho. Utapataka hiyo deni siku gani? Sababu hakuna kesho. Bwana tusaidie sana. Nasema Bwana tusaidie. Kwa hiyo napenda nizungumzie hii huduma. Nataka nikupe changamoto ili nichochee huduma iliyoko ndani mwako, nikupe wivu wa kiroho, nikupe shauku ambayo itakusaidia umtumikie Mungu kwenye kanisa lako la mahali ulipo, na ulitumikie Betheli ukijua ya kwamba Mungu anakujua na anakujali na ni yeye aliyekuweka pale. Bwana asifiwe sana. Hilo ni jambo la kwanza nataka ujue. Ujue ya kwamba kuja kanisani na kukaa kwenye benchi, kuimba, sijui kama kuomba, kama kufanya nini unachofanya, au kuona tabasamu nzuri ya mchungaji wako, hiyo halitoshi. Mungu anataka wewe ungae mahali pako. Bwana asifiwe sana. Na ili ungae, sio lazima uwe nyota. Wewe ni mshumaa na utabaki tu mshumaa, ila ngaa kama mshumaa, utasaidia mambo mengi. Bwana asifiwe sana. Jambo la pili ambao nataka ujue, nataka niendelee kukuonyesha umuhimu wa huduma ya masaidiano. Huduma ya masaidiano. Mara nyingi mahali popote ninapotembea na kufundisha somo la uongozi, naulizwaga hiyo swali hivi kabisa, mwalimu, huduma hii ipo kweli makanisani? Jibu ni kwamba ndiyo, huduma hii ipo. Kwa nini haijulikani? Kwa sababu Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo wakapata maarifa, na mchungaji wa mahali atajua huduma hii ipo, ataithamini, ataitumia na ataiheshimu kama alivyo yeye, ndivyo alivyo mshumaa. Bwana asifiwe sana. Basi twende kwenye Biblia sasa. Mimi napenda kila kitu kuthibitisha kwenye neno la Mungu. Kila kitu. Kila kitu. Sipendi kuzungumza vitu vya kufikirika, au sipendi kusoma vitu kwenye kamusi nikuletee. Hapana. Unajua Biblia na unaweza ukakamata neno kwenye Biblia, unaitoa kwenye Biblia, unatafuta kwenye kamusi, unapata tafsiri nyingine, na ukarudi kwenye Biblia ni tafsiri nyingine. Sawa, neema. Tukaenda kwenye kamusi, neema maana yake nini? Sisemi Kiingereza, niko nasema Kiswahili. Neema. Grace, si ni Kiswahili Kiingereza unaenda kulungwa. Neema ni kupata kitu usichostahili, si ndio neema? Kamusi ndio inasema hivi. Lakini ukaenda kwenye Biblia, neema ni mtu ambaye anafundisha, ni mwalimu. Tito anasema nini? Neema ya Mungu yatufundisha kuacha, maana yake ni mwalimu. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie. Basi tubaki kwenye Biblia. Nifungulie Wakorinto wa kwanza mlango wa 12. Soma mstari wa 27 mpaka 28. Biblia inasema nini? Aha. Sawa sawa.
Eh.
Bwana asifiwe. Naomba unifate sasa vizuri. Hapa Biblia inaanza kuzungumza lugha ambayo inabidi tuichambue vizuri kuhusu uongozi. Anaanza kusema basi ninyi mmekuwa mwili wa Kristo na viungo kila kimoja peke yake. Maana yake tunapoangalia kanisa moja kwa moja tunaona ni mwili wa Kristo, na kichwa cha huo mwili ni yeye peke Kristo Yesu. Na ndiyo maana Paulo hata siku moja hajawahi kumfinya hata Yesu hivi, au hajawahi hata kukutana naye hivi. Lakini Yesu alipomtokea akamwambia, Sauli, Sauli, mbona wanitesa? Akauliza, wewe ni nani Bwana? Akasema, ndimi Yesu. Kwa hiyo sababu Paulo alikuwa analitesa kanisa la Kristo ambao ni mwili wake, maumivu yalikuwa yanaenda wapi? Kwenye kichwa. Bwana asifiwe. Sasa Biblia inasema Mungu ameweka kanisani. Hapa ni Mungu ameweka. Hiyo huduma nyingine yote ya kwanza tunaitambua vizuri, lakini huduma tatu inayofuata mpaka leo makanisa hawatambui hiyo huduma na hawajui kama ipo. Na hapo ndipo inaleta itilafu sasa kwenye mwili wa Kristo. Anasema kwanza ameweka mitume, kisha pili ameweka manabii, tatu walimu. Baada ya walimu anaweka kisha miujiza, kisha karama za kuponya wagonjwa, lakini kuanzia na masaidiano na maongozi na aina za lugha. Huduma hizi tatu hazitambuliki kanisani. Sijui kama niko naongopea. Kanisani kwenu kuna watu ambao wana huduma ya kunena ya aina za lugha? Sio kunena kwa lugha, huduma ya aina za lugha ndio umesikia, lakini siko kwenye Biblia. Kwa hiyo Paulo hakuandika, alikosa cha kuandika, aliandika ili tunapokuwa kwenye uongozi kila mmoja abaki na nafasi yake. Fungua pale pale mtumishi wa Mungu, nisomee ile Wakorintho wa kwanza 12, soma mstari wa 26, anasema nini?
Wakorintho wa kwanza 12 na
Mm.
kiungo kimoja kikiumia, viungo vyote huumia navyo, na kiungo kimoja kikitukuzwa, viungo vyote hufurahi pamoja nacho.
Mm. Mm. Bwana asifiwe. Na kiungo kimoja kikiumia, viungo vingine vyote huumia pamoja. Kwa hiyo huduma ya masaidiano, sababu haitambuliki kanisani, maana yake uongozi wote nao una maumivu. Na kiungo kimoja kikatukuzwa, hutukuzwa pamoja na viungo vingine vyote. Kwa hiyo vijana wa Bethel, mjitambue ya kwamba Mungu hutumia nyota na hutumia pia nini? Mishumaa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ili twende vizuri, napenda nimnukuu mwalimu mmoja, napenda sana kusoma vitabu vyake sana. Anazungumzia mambo mazuri sana kuhusu uongozi ambao ukasoma kwa kutulia bila buyuwai kichwani, unaacha kichwa chako wazi upate mambo yake, utakuwa kiongozi mzuri sana, wala kuhusu uongozi hautakuwa na matatizo. Anasema hivi, anaitwa Broadman, B R O A D M I A N, Broadman. Anasema hivi, karama za Mungu hazina mfumo wa madaraka wa ngazi. Huduma ya kanisa haitegemei cheo bali kuhudumia. Bwana asifiwe. Hiyo lugha ambayo huyo jamaa nani kama Broadman anayosema inafanana na ambayo Yesu alisema ya kwamba mtu akitaka kuwa kiongozi wenu inastahili awe nani? Mtumishi wenu. Na hapo ndipo uongozi umefeli makanisa.
Sababu tunachukua cheo baada ya huduma. Mtu anapoitwa mkurugenzi wa vijana, yeye anaona ni cheo, kumbe inabidi ndio awe mhudumu, ahudumie vijana. Mtu anapoitwa askofu anaona ni cheo, kumbe inabidi ahudumie wachungaji. Anapoitwa askofu wa kanda, yeye anahisi ni cheo, lakini jamaa huyo anasema huduma ya kanisa haitegemei cheo, bali kuhudumia. Bwana asifiwe. Kisha anaendelea kusema hakuna karama yenye kuhudumia wengine iliyo ndogo. Mungu anatumia nyota na pia mishumaa kuanzia kwa ajili ya kuangazia watu wake. Kwa hiyo hiyo nyota ambayo Mungu anaitumia pale, na andika na pia pale, baada ya na ongeza na pia, na pia ndio itakolea vizuri. Ukaweka tu na mishumaa na pia, sababu mishumaa ndio ambayo iko nasaulika ile, na pia ndio inakupatia sasa ule mwanga wa kuona niachane kwanza na nyota nidili sasa na mishumaa. Bwana asifiwe sana. Unajua Biblia ukakosea tu sentensi moja unapoteza mwelekeo wa kile ambacho kimekusudiwa. Tuko pamoja? Nasema tuko pamoja. Kwa hiyo naomba unifuate mtumishi wa Mungu. Nisomee mstari wa 22. Mstari wa 22 sasa. Asikia mambo ambayo imezungumza. Pale pale tuko tu wa Korinto wa kwanza ile 12 mstari wa 22. Anasema nini?
Wakorinto wa kwanza 12:22 Biblia inasema, bali zaidi sana vile viungo vya mwili vidhaniwavyo kuwa vinyonge zaidi vyahitajiwa zaidi.
Bwana asifiwe sana. Nasema Bwana asifiwe. Nasema Bwana asifiwe. Bali zaidi sana, zaidi sana, kivumishi, vile viungo vya mwili vidhaniwavyo kuwa vinyonge zaidi vyahitajika zaidi. Kwenye miili yetu, kiungo ambacho tunakiona ya kwamba ndicho kinyonge, lakini hicho ndicho kinahitajika zaidi. Hii kidole hiki ni kidole nguvu, kidole mnaita nini? Ambayo ina nguvu ya kusukuma kitu, hata kama ni simu kuslay unafanya hivi. Lakini aka kanaonekana kama hakana kazi, ila sasa kitu ikuingie sikioni njoo utaona umuhimu wake, sababu hiki kitasukuma, njoo kinabana, kinazuia hata usipate kile kitu, lakini haka kakaingia ndio unasikia nafuu. Bwana tusaidie sana. Hivyo hivyo kanisani, ninyi vijana ambayo shetani kwa anawaonyesha kana hamfai, sababu wewe sio mwenyekiti wa vijana kwenye kanisa lako, sababu wewe sio mkurugenzi wa jimbo au wa taifa au kama wakanda kama wa nini, huko unajiona kana haufai. Lakini mchana wa leo napenda kuja kukuambia ya kwamba wewe ndiye unafaa kuliko hata mimi ninayekufundisha. Bwana tusaidie sana. Utaitwaje? Mhubiri alisema hapa, unaponichagua kuwa muhazina basi kuwepo na hela, si ndivyo? Hakuna hela, unanipa title ya hazina. Sasa hapa wapi na wapi? Haya, wewe kanisa haina watu, unajiita askofu. Askofu wa nani sasa? Kumbe wanaofanya mimi niitwe askofu ni ninyi. Bwana tusaidie sana. Sijui kama niko naeleweka au niko nahubiri jangwani. Kwa hiyo ona jinsi ambavyo Mungu anakuona. Lakini shetani sababu ni mwongo pia, baba wa uongo, atapenda kukuonyesha kana wewe hauna kitu katika Betheli. Kana kwanza hata ukatoka pengo lako halitaonekana, lakini mimi nakwambia ukatoka pengo lako litaonekana. Ndio maana hatuhitaji utoke, tunakuhitaji udumu. Bwana asifiwe sana. Tunakuhitaji zaidi ya jinsi ambavyo wewe unafikiria. Ndio tunasema Mungu hutumia nyota na pia Mishumaa. Bwana asifiwe sana. Sasa ili nieleweke kwenye somo langu, napenda nianze kufafanua mambo hapa. Tunaposema nyota, tunamaanisha ile huduma maarufu inayojulikana katika Biblia kama mtume, nabii, mwinjilisti, mchungaji na mwalimu. Ni huduma inayojulikana. Tunapozungumzia nyota ni zile mataito zinazojulikana: askofu mkuu, makamu askofu mkuu, katibu mkuu, mhazina mkuu wa taifa. Huyu hapa ndiyo askofu wa kanda, kanda yake jimbo la Dar es Salaam, Pwani, Morogoro, Dodoma, Manyara na Singida. Haleluya! Na yeye anafanya. Na huyu hapa anayefuata ndiyo makamu askofu mkuu wa kanda. Huyu wa nani? Katibu mkuu wa kanda. Tunaenda, tunafika jimboni, tuna majimbo Bwana ametubariki, tuna majimbo 100. Jimbo la nani? Askofu wa jimbo huyo na kamati yake wainue mkono. Haleluya! Wanajiona sawa, lakini wanasahau ya kwamba bila mishumaa hawatakuwa jinsi walivyo pale. Bwana tusaidie sana. Unajua, ukaelewa hivi vitu na kuhakikishia tutajenga Betheli yenye nguvu itakayokuwa imara na Mungu atatubariki. Lakini bila kuelewa hiyo tutabebwa na upepo wa hapa. Unaona leo mtu anatoka, unaona mchungaji. Mimi najiulizaka, mimi ni mchungaji jinsi nilivyo, nina watu ambao nikasema wananisikia na wananielewa, lakini mtu tu anakuja ananiumbisha, ananibeba, oh, unaenda huko. Kufika kule, ni sababu haujitambui. Lakini ukajitambua utakuwa na ule msimamo mkali ambao mhubiri mwalimu wetu wa somo la utumishi alituambia mambo haya matatu: kuwa mwaminifu, mkweli na msimamo mkali. Bwana asifiwe sana. Sasa mishumaa ni nini? Katika mishumaa katika Biblia tunasema ni watu katika Biblia ambayo hatuwasikii sana habari zao, lakini wapo. Hatuwasikii sana habari zao. Nikasema tuanze kuzungumzia kuhusu nyota hapa. Utaona mtu atasema Ibrahimu, unamjua Ibrahimu, si ndivyo? Ukasema nani? Ukasema Yakobo anajulikana. Ukasema Isaka anajulikana. Ukasema Yusufu anajulikana, si ndivyo eh? Haya, ukaenda ukataja jina Daudi anajulikana. Kuna majina yanayojulikana, wale ndio wanaitwa nyota. Lakini kuna watu wengine katika Biblia majina yao inawezekana hujawahi kuyasikia, lakini wamefanya mambo makubwa na Mungu amewatumia katika viwango vikubwa zaidi ya jinsi unavyotarajia. Bwana asifiwe sana. Lakini Mtume Paulo ni mmoja wa mitume aliyetambua hizo huduma. Iko anamtaja mtu mmoja anaitwa Epafra huku kwenye Wakolosai, ambao nafikiri hausikiaje hata hiyo jina. Lakini Paulo anasema nini? Iko anawaandikia Wakolosai, anasema na ndugu yetu Epafra amewasalimu, huyo ambaye ni muhudumu katika kazi ya Bwana, lakini yeye usiku na mchana katika maombi yake haachi kuwataja ninyi ili muimarike. Bwana asifiwe sana. Kumbe Wakolosai kama waliimarika ni kwa sababu kulikuwa na mtu mmoja Epafra, yeye huduma yake ilikuwa tu kuwaombea basi, lakini hatatu katika mitume au hajaombea pepo ikalipuka, hajafufua mfu, yeye kuwaombea njoo Wakolosai wakaimarika katika imani. Bwana asifiwe sana. Nasema Bwana asifiwe. Tuko pamoja watu wa Mungu. Kwa hiyo hiyo ndiyo tofauti. Jua tu ya kwamba nyota inamaanisha wale watu maarufu katika Biblia, lakini mishumaa ni wale watu katika Biblia ambaye hatusikii sana habari zao, ila wamo. Tunaendelea. Tambua ya kwamba katika Biblia mishumaa Wale watu mishumaa ni wengi kuliko watu nyota, na wamefanya kazi kubwa kuliko watu nyota. Bwana tusaidie sana. Tuko pamoja? Nyota hung'aa mara moja, lakini mishumaa yaweza kung'aa muda wote. Sasa tunaanza kuona tofauti ya nyota na mishumaa. Nyota inang'aa mara moja, lakini mishumaa ina uwezo wa kung'aa mara zote. Ili uelewe, wanasema hivi, mfano kukiwepo na dhoruba, dharuba ikiwepo paa, nyota haing'aje. Hapo nyota ona sa watu wanakimbilia nini? Mishumaa. Sawa, manyumbani kwetu tuna umeme. Sababu tuna umeme, hatuonake faida ya tochi ya simu, hatuonake faida ya hizi tochi ambazo tunaweka na chaji, au hatuonake faida ya tochi ambayo tunaweka mawe, betri ile ndogo ndogo, hatuonake. Lakini umeme tu unapokatika ndio utasikia naomba kwenye simu yako pale. Kumbe una kitu ambacho kinakusaidiaga wakati wa uhitaji, na kile unachokitegemeaga kinakuacha. Kile ambacho unakionaga hakifai ndio sasa kinafaa kuliko kile kingine. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio huduma ya masaidiano. Ni huduma ambayo wakati nyota hazipo ndio huduma inayofanya kazi, ambao ninyi kama wenye viti wa vijana makanisani kwenu, katibu, mweka hazina, nyinyi nyote ambao mmepewa nyadhifa, mjue ya kwamba ninyi ni mishumaa ambao kama mchungaji hayupo mnategemewa na kanisa nzima kuliko mnavyofikiri. Lakini bahati nzuri sio mbaya, tuna wenye viti ambao kama mchungaji hayupo na wao hawaji kanisani. Anauliza, baba amesharudi hajarudi? Ah, sitaenda. Bwana tusaidie sana. Hamko hapa, hapa hawapo. Wako kule kwenye ile kanisa nalihubiriaga kule. Hapa hawapo. Bwana tusaidie sana. Ili tuelewe vizuri, naomba tukasome mkasa wa mtu fulani. Njoo utaelewa somo hili vizuri sana. Naomba ufungue Biblia yako kwenye mambo ya Samueli wa kwanza. Ukasoma Samueli wa kwanza mlango wa 13 na mlango wa 14. Tutakuwa tunasoma kama jinsi huyu mnyama anaitwa kanguru. Si mnamjua kanguru? Huyu anawekaka mtoto hapa, anawaka anatembea kwa anarukaruka. Anaitwa pangani? Kangaroo. Kangaroo yule anawekaka mtoto hapa. Kisha anakuwa anatembea kwa anaruka. Sasa ndio tutasoma hivyo. Hatuta wewe nyumbani ukapata nafasi soma yote, sababu kama hujawahi kusomaga hapa utaanza kuona kama maluelue. Lakini kwa yule ambaye ameshaga soma ataelewa hilo somo vizuri. Ndio tatizo na kwako unapofundisha viongozi ambao hawasomaki Biblia. Wana kumbe ipo kwenye Biblia. Ipo. Hapa ukasoma mlango wa 13 na mlango wa 14, tutakuwa tunacheza kwenye milango hii miwili tu. Tuko pamoja? Ila napenda nikuzungumzie kwanza tu kwa kifupi, kisha tutaanza kusoma, utaelewa mishumaa na nyota. Mkasa huko unatuzungumzia kuhusu Sauli aliyekuwa mfalme wa kwanza Israel kufatana na mapenzi ya wanadamu na mwanaye Yonathani. Wakati huo Biblia inathibitisha ya kwamba Wafilisti ndio walikuwa na chuma na ndio walikuwa wanatengeneza silaha, panga, mikuki ya vita, ila wakawazuia Waisraeli wasitengeneze. Ikafikia mpaka hatua ya kwamba huko Israeli hata kama una jembe lako ukapenda kuliweka makali kunoa, lazima uende nalo kwa Wafilisti ndio wakunolee. Ukawa na kila kitu. Sasa ikajikuta Taifa, sikia vizuri, taifa lote la Israeli hakukuwa hata na mtu mmoja ambaye alikuwa na panga, ambao ni silaha ya wakati ule wa vita, isipokuwa watu wawili tu, Sauli na Yonathani. Bwana tusaidie sana. Sasa huyo Yonathani akawa na mbeba silaha wake ambao ndio alikuwa anakamata anambebea silaha zake. Kwenye zile silaha unakuta kuna panga, kuna shoka, kuna jembe, kuna kisu, kuna vile visilaha vidogo vidogo, lakini silaha ile kubwa, ile panga ya vita, alikuwa tunayo Sauli na Yonathani. Kwa hiyo kwenye huu mkasa tunaenda kuona, tukapenda tujumuzie nyota hapa, anatajwa tu Sauli na Yonathani. Nisomee 13:1-2
Samueli wa kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa
mpaka wa 4, mpaka wa 4.
Mstari wa kwanza mpaka wa 4. Biblia inasema Sauli alikuwa na umri wa miaka kadha wa kadha hapo alipoanza kutawala, naye akatawala miaka kadha wa kadha juu ya Israeli.
Sawa sawa.
Naye Sauli alijichagulia watu 3,000 wa Israeli, ambao katika hao 2,000 walikuwa pamoja na Sauli katika Mikmashi na katika mlima wa Betheli, na 1,000 pamoja na Yonathani katika Gibea ya Benyamini. Nao wale watu waliosalia akawaruhusu waende kila mtu hemani kwake. Yonathani akaipiga hiyo ngome ya Wafilisti iliyokuwako huko Gibea, nao Wafilisti wakapata habari. Naye Sauli akapiga tarumbeta katika nchi yote, huku akisema, na wasikie Waebrania. Waisraeli wote wakasikia habari ya kwamba Sauli ameipiga hiyo ngome ya Wafilisti na ya kwamba Waisraeli wamepata kuwa makuruhi kwa Wafilisti. Basi hao watu wakakusanyika pamoja kumfuata Sauli huko Gilgali.
Bwana asifiwe. Tunaona kwenye huu mkasa ni watu wawili tu ndio wanatajwa majina, Sauli na Yonathani. Sauli yeye alibaki na watu 6,600 na Yonathani watu 1,000 basi. Sasa ukasoma huu mkasa hivyo, ndio utaona wanapotaja Betheli moja kwa moja tunamwona Askofu Mkuu Robert Chidundu, tunamuona. Tuko pamoja. Makamu Askofu Mkuu Noel Kapaya tunamuona, inajulikana, hamna shida. Lakini je, ni hawa ndio ambao wanaleta ushindi au wanauletea ushindi Betheli? Majibu yako hapa ni hapana. Walioleta ushindi ya kupiga Wafilisti ilikuwa yule mbeba silaha wa Yonathani, ambaye alikuwa anaambatana na Yonathani, ambaye alishikamana na Yonathani, sababu Yonathani alikuwa ni nyota lakini hana silaha. Silaha zote zinabebwa na mbeba silaha wake. Bwana asifiwe sana. Nasema Bwana asifiwe. Twende polepole, utanipata tu. Wanasema hivi, Sauli na Yonathani ni nyota kwenye mkasa huo. Mbeba silaha wa Yonathani ni mshumaa. Samueli ile wa kwanza 14, soma mstari wa 6 na wa 7. Kwa hiyo mbeba mshumaa hapa anatokea anakuwa huyo mbeba silaha wa Yonathani. Samueli wa kwanza 14 mstari wa 6 mpaka wa 7.
Biblia inasema, basi Yonathani akamwambia yule kijana aliyemchukulia silaha zake, haya, na twende tukawafukie ngomeni hao wasiotahiriwa. Yamkini Bwana atatutendea kazi, kwa maana hakuna la kumzuia Bwana asiokoe, kwamba ni kwa wengi au kwamba ni kwa wachache. Naye huyo mchukua silaha akamjibu, fanya yote yaliyomo moyoni mwako. Angalia, mimi hapa ni pamoja nawe, moyo wangu ni kama moyo wako.
Bwana asifiwe sana. Si tunaona kumbe hiyo vita ambayo Yonathani alishinda hakuenda peke yake, alienda na mbeba silaha, lakini mchukua silaha hataji. Sijui kama uko unanielewa. Yonathani akamshirikisha na yeye akamjibu ya kumwambia, fanya yote yaliyo moyoni mwako, tazama mimi niko hapa pamoja na wewe kufanya yale yote utakayokusudia. Lakini Yonathani alipovamia jeshi ile ngome ya Wafilisti na kuwapiga, taarifa tunasoma ya kwamba ni Yonathani na nani?
Na Sauli ndio waliwapiga Wafilisti. Bwana tusaidie sana. Nasema Bwana tusaidie. Mungu hutumia nyota na pia mishumaa. Kwa hiyo sasa tukasema tuweke katika kanisa la mahali, tunasema wachungaji ni Yonathani. Bwana asifiwe sana. Aliyebeba upanga, lakini washirika ni wabeba silaha. Wanaobeba silaha ya Betheli ni nyinyi washirika. Watakaozungumzia Betheli vibaya ni nyinyi washirika. Watakaozungumzia Betheli vizuri ni nyinyi washirika. Watakaoiletea Betheli sifa njema ni nyinyi washirika, hasa ninyi vijana wa Betheli. Bwana asifiwe sana. Nasema Bwana asifiwe. Ninyi ndio mtafutia vijana wenzenu kuja Betheli. Ni ninyi mtakayeshuhudia vijana wenzenu kuhusu Betheli. Kwa hiyo unaona sisi kama wachungaji ni wakina Yonathani ambao tuna maono, tuna mambo ya kimungu tunayaleta kwenu. Sasa inahitajika ninyi kama huduma ya masaidiano mjibu kama mbeba silaha wa Yonathani alipomjibu. Sikia, akamwambia hivi, naye huyo mchukua silaha akamjibu, fanya yote yaliyomo moyoni mwako, angalia mimi hapa ni pamoja nao, moyo wangu ni kama moyo wako. Bwana asifiwe sana. Tunahitaji huduma ya masaidiano ifanye kazi. Vijana makanisani, mioyo yenu iambatane na moyo wa mchungaji wenu. Maono yenu yashikamane na maono ya mchungaji wenu. Msiwe na ratiba ya kupinga ratiba ya mchungaji kanisani. Na kwa na shangaa, unajua kuna makanisa wana fujo. Na sisi pia tunaongozwa na Roho. Sawa. Nani alisema mmeongozwa na? Nani amesema mmeongozwa na shetani? Si tunajua wote tumeongozwa na Roho. Lakini huyo Roho tunayeongozwa na si kuna utaratibu. Paulo anasema nini? Roho ya manabii utii. Sasa usipotii maana yake hauna roho wa Mungu. Tuko pamoja watu wa Mungu. Roho ya manabii utii manabii. Kama una roho ya unabii lazima mtii nabii ambaye amewekwa pale. Ratiba ya jimbo inapokuja, wewe vunja ratiba yako ya kanisa kwa manufaa ya jimbo. Na ratiba ya kanisa inapokuja, wewe mwenyekiti wa vijana vunja ratiba yako kwa manufaa ya kanisa. Hapo huduma ya masaidiano itafanya kazi. Lakini tukaanza kupingana wenyewe kwa wenyewe. Mchungaji anasimama, Bwana asifiwe, kuanzia Jumatatu Jumanne tutakuwa mfanyo na jambo fulani hapo. Ibada, oh sasa baba sisi vijana tulisema ile siku tutaenda kuhubiri huko Kariakoo, hatutakuwepo. Hey, hamtakuwepo, mtakuwa wapi? Bwana tusaidie sana. Hamtakuwepo maana yake nini? Lakini Mungu alijua hii kazi ni ngumu sana. Hakuna kazi ngumu kama ya uchungaji. Ndio maana hakuruhusu tuwe tunaandika barua ya kujiuzulu. Haki ya Mungu asingebaki na mtu. Asingebaki na mtu. Hakuna kazi ngumu kama ya uchungaji. Mungu akaona vile, ndio akasema kwenye Waefeso kula akateka mateka. Kisha akawaweka wengine kuwa mitume. Kwanza tumetekwa mateka na kifito, kisha tekwa mateka hauna amri. Wakasema mikono juu, mikono juu. Kaa chini, unakaa chini. Cheka upande mmoja, nalia upande mmoja, unalia upande mmoja, unacheka upande mmoja. Sababu maisha tekwa mateka. Kwa hiyo tunahitaji vijana, huduma hii ya masaidiano ifanye kazi makanisani mwetu. Mchungaji anapotangaza ratiba, wewe kama mwenyekiti wa vijana, kamati ya vijana, shikeni hiyo ratiba kama ilivyo.
Kamati ya wamama, shikeni hiyo ratiba kama ilivyo. Mnapokutana kwenye siku zenu, rudisheni, tangazeni ile ratiba kwa msisitizo, kwa kuhamasisha, kwa kuonyesha kabisa ya kwamba mioyo yenu imeshikamana na mioyo ya mchungaji wenu. Bwana asifiwe sana. Mko pale kwa ajili yake. Ndivyo mbeba silaha wa Yonathani aliposema, fanya yote ambayo moyo wako unakusukuma kufanya. Tazama, mimi niko hapa pamoja na wewe, moyo wangu ni kama moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo Ruthu alipomwambia Naomi ya kwamba usinilazimishe nikuache, Mungu wako atakuwa Mungu wangu, utakapolala wewe nitalala mimi, utakachokula wewe nitakula mimi, watu wako watakuwa watu wangu, kifo tu ndio kitatutenga. Kwa hiyo Ruthu alikuwa na huduma ya masaidiano kwa nani? Kwa Naomi. Hiyo huduma makanisani haijulikani, kama ni kama haipo kabisa, lakini ipo sababu ni Mungu aliyeiweka kwenye kanisa. Bwana asifiwe sana. Yonathani anajua vita iliko, na mbeba silaha naye pia anajitoa kikamilifu kwa ajili ya Mungu kwa Jonathan. Aliyejua sehemu ambapo vita ipo ilikuwa Jonathan, lakini mbeba silaha wake ambao ni huduma ya masaidiano akakubaliana naye, hakumpinga wala hajakuwa na mashaka na kile ambacho Jonathan alikuwa anasema. Ndivyo huduma ya masaidiano inavyofanya kazi katika kanisa. Tulisoma pale mstari wa 7 ambayo anasema, naye huyo mchukua silaha akamjibu, fanya yote yaliyo moyoni mwako, angalia mimi hapa ni pamoja nawe, moyo wangu ni kama moyo wako. Bwana asifiwe sana. Jonathan ambao ni mfano wa mchungaji anasema mimi nipo pamoja nawe ili mradi ufanye yale ambayo Mungu amekuambia ufanye. Huduma ya masaidiano Mungu ameiweka kanisani ili mtumishi wa Mungu anayewekwa pale afanye kile ambacho Mungu amekusudia yeye afanye. Kama kwenye Bethel, sisi kuanzia makamu askofu kushuka huko chini, sote tuko pale kwa ajili ya kumsaidia askofu mkuu afanye kile ambacho Mungu amekusudia afanye. Bila hivyo hatafanya. Na wewe unapokuwa askofu wa kanda, maaskofu wote wa jimbo na wachungaji wako pale kukusaidia wewe askofu wa kanda ufanye kile ambacho Mungu amekusudia ufanye kwa ajili ya kanda yako. Na tunapokuja jimboni, wachungaji wa majimbo wako pale kumsaidia askofu wa jimbo afanye yale yote ambayo Mungu amekusudia kwa ajili ya jimbo. Kwa hiyo askofu wa jimbo anapoleta maono ya kwamba tufungue kanisa mahali fulani, sisi kama wachungaji wa lile jimbo tukubaliane na maono yale, tuyasapoti, tuyapigie debe, tuyaombee, tuyatangaze mpaka kanisa lifunguliwe. Bwana asifiwe sana. Sio tarehe gani? Tarehe 15. Oh, tarehe 15 mimi nitakuwa na semina tena, mhubiri atatoka London. London ndio mbinguni. London ndio mbinguni. Na kwa nini wazungu wakija kwetu wanavunjaga ratiba yetu, sisi hatuvunjage ya kwao? Jibu alitupatia aliyefundisha uchumi na utoaji, ni umaskini tu. Mimi sijawahi kusafiri nje nakuta mzungu anavuruga ratiba yake sababu nimefika. Lakini anaweza kuja kwangu mimi na vuruga ya kwangu. Bwana tusaidie sana. Tutokane na hiyo fikra ya kuhisi ya kwamba sisi hatuna vitu, tuna vitu zaidi yako. Jambo ni huduma ya masaidiano. Tukaenda na huu mfumo wa Yonathani na mbeba silaha na ule aliyekuwa anachukua silaha zake. Na wahakikishieni, Yonathani alisema hivi, Mungu haokoi kwa wingi au kwa uchache. Mungu akaamua kuokoa, anaokoa mahali ambapo pana umoja. Basi. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja watu wa Mungu? Nasema tuko pamoja. Mbeba silaha Wa Yonathani alitambua kwamba Mungu wetu anatumia nyota na pia mishumaa kuangazia ulimwengu wake. Na wewe kama kijana, tambua ya kwamba Mungu atakutumia pia wewe kwa ajili ya kulijenga kanisa letu la Bethel. Bwana asifiwe sana. Mbeba silaha huyu alijua kwamba Mungu wetu sio mdhalimu, hata asahau kazi zetu na upendo wetu. Waebrania 6:10. Waebrania mlango wa 6 mstari wa 10. Waebrania mlango wa 6 mstari wa 10. Biblia inasema nini?
Waebrania 6 mstari wa 10, Biblia inasema, maana Mungu si dhalimu hata aisahau kazi yenu na pendo lile mlilolidhihirisha kwa jina lake, kwa kuwa mmewahudumia watakatifu, na hata hivi sasa mngali mkiwahudumia.
Bwana asifiwe sana. Mungu sio mdhalimu hata asahau matendo yenu mema mnayofanya kwa ajili ya watakatifu wake. Mungu sio mdhalimu hata asahau jitihada yako unayofanya kwa ajili ya kumsaidia mchungaji wako pale kanisani afikie lengo na kusudi ambalo Mungu amemwekea pale. Mungu wetu hata kuwa mdhalimu, hata asahau jitihada ambayo sisi tutatumia ili askofu mkuu wetu afikie maono ambayo alipewa kwa ajili ya Bethel hapa Tanzania. Bwana asifiwe sana. Hawezi akafanya mwenyewe, na kuhakikishieni kabisa mbele za Mungu hawezi. Ni sisi tutamsapoti kwa kutumia huduma ya masaidiano. Kwa hiyo sisi ni mishumaa. Mshumaa pia unaangaza na nyota inaangaza. Bwana asifiwe sana. Lakini mishumaa ni nyingi kuliko nyota. Mkasa wote ukasoma utaenda kuona bila kufasiliwa huyo mchukua silaha wa Jonathan ni kama hayupo, lakini kumbe ni yeye ndiye aliletea ushindi nchi ya Israeli. Bwana asifiwe sana. Sababu gani? Alishikamana na Jonathan aliyekuwa nyota. Kama unataka mafanikio, kaa pembeni ya yule aliyefanikiwa. Kama unataka kuinuliwa, kaa pembeni ya yule aliyeinuliwa. Mwalimu wa somo ya uchumi alisema vizuri. Anaangalia walokole vichwa maji, wote tumepata 43. Mtoto wa mama mdogo amepiga 87. Hata lazima nikae naye nijue alifanyaje fanyeje. Siri ya kufanikiwa ni kufurahia mafanikio ya wengine. Lakini ukawa mtu unanuna kwa ajili ya fulani amefanikiwa, wewe unanuna. Nakwambia ndugu yangu, utaambukizwa roho yote, roho ya kukataliwa, roho ya umaskini, roho ya ufukara, madhabahu ya mababu, laana ya ukoo, laana ya kitovu, malango, madirisha na masengi board. Utakoma, utaona wokovu mchungu. Utaona wokovu mchungu. Mimi huwa napenda nione mtoto niliyemlea kiimani anakuwa anafundisha kuliko hata mimi. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio furaha. Kila mara mtoto hufanya zaidi ya baba. Ndio Biblia. Mtoto hufanya zaidi ya nani? Tunaanza kwa Mungu mwenyewe. Mungu hajawahi kufa, lakini Yesu alikufa akafufuka. Na ndio Biblia inasema amekirimiwa jina lipitalo majina kuanzia wapi? Mbinguni. Ah, kumbe na jina la Mungu mbinguni. Sijui kama unaelewaga hapa. Kuanzia huko mbinguni kushuka duniani mpaka chini ya bahari ni jina la Yesu tu. Kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri yeye ni Bwana, sababu amefanya zaidi ya Baba. Musa aligawa bahari ya Shamu, Yoshua akagawa mto Yordani, kisha akazuia jua na nini na mwezi. Eliya alifanya miujiza 8, Elisha akafanya 16. Akiwa haya alitenda miujiza 15 akafa. Ambaye ingekuwa leo tungesema hakuwa nabii wa kweli, sababu miujiza haikutimia. Kumbe Mungu anasema njia zenu sio njia zangu, msubiri tu. Miujiza ya 16 utatimia tu. Amesha siku ameoza, amekuwa mifupa, Lakini upako uko pale pale. Watu wanaenda kuzika, wanaona majeshi yako yanakuja, bwana maiti tupa kwenye shimo, inaenda iguse tu mifupa ya Elisha, maiti imefufuka na yao mbio. Sasa anaanza kuwakimbiza ndugu zake, kumbe sio kukimbia, amefufuka. Kumbe mtu akifa tunaliaga, kumbe ni unafiki, akafufuka tunakimbia, tunakimbilia nini? Hawa kakooa tu wote nje. Bwana tusaidie sana. Kila mara mtoto hufanya zaidi ya baba. Baba zetu waliotuzaa hawakununuaka magari ya kifahari. Sisi watoto tumenunua na kuwanunulia. Ndio kanuni ya maisha. Kwa hiyo unapomlea mtoto katika kanisa, unaona anaashiria kwenye huduma, mpushi mbele, msogeze, mtie moyo, muombee, muonyeshe, muelekeze, sababu hiyo ndiyo sifa yako. Mishumaa inafanya kazi kuliko nyota. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja watu wa Mungu. Swali linatokea, je, bado uko na Yonathani wako au umeshakata tamaa? Kijana uliyeko hapa, kweli moyo wako unashikamana na moyo wa mchungaji wako au umeshamkatia mchungaji wako tamaa? Vijana wa Bethel mliyeko hapa, kweli mioyo yenu inashikamana na kanisa la Bethel au basi tu ni mapambo? Bwana tusifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Sababu ninyi ndio mishumaa. Hivi askofu mkuu anaweza tena kwenda Kariakoo ahubiri Yesu anaokoa? Hata wewe peke utajisikia vizuri. Yeye inabidi ndio andaliwe mikutano kwenye uwanja wa mpira, sehemu fulani ambao mazingira yanalipa. Lakini anayeweza kwenda mitaani kwenda kuhubiri wapi? Ni wewe. Na utakapohubiri utaulizwa kanisa lenu nini? Bethel. Si unaona mshumaa ndio uko unatangaza nini? Bethel. Sisi tulipookokaka tulikuwa tunahubiri kama hatuna akili. Vijana wa leo hawapendi kuhubiri. Na nasemaga jamani, ni kondoo wanaozaa kondoo. Au sio jamani? Sasa leo kondoo wanapenda mchungaji ndio azae kondoo. Kondoo anazaa kondoo, kisha mchungaji anafanya nini? Analisha na analea. Ndio maana Yesu akamwambia Petro, lisha wana kondoo wangu, manake waongofu wapya. Kisha chunga kondoo yangu, manake wale ambao wameshakuwa siku nyingi. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja watu wa Mungu. Kungekuwepo na mapanga mawili kama mbeba silaha angelimuacha Yonathani akae peke yake. Ni kitu gani ilisababisha mbeba silaha ule mchukua silaha ashikamane na Yonathani? Sababu panga lilikuwa moja na lile panga ni yeye anayelibeba. Kwa hiyo hawezi akawa mbali na Yonathani, lazima awe karibu naye ili Yonathani atakapolihitaji amkabidhi hilo panga na Yonathani atendee kazi. Kwa hiyo hivyo ndivyo huduma ya masaidiano inafanya. Inakaa karibu na mchungaji, inakaa pembeni ya mbeba maono, ili muda wowote ambao mbeba maono atahitaji yupo pale kwa ajili ya kufanya kazi. Lakini leo unakuta, sijui kama tuko tunaelekea wapi, unaitwa na kiongozi wako, unatoa uzuru. Unajua nakuwaga na shangaa, sisi hatukulelewa hivyo. Kiongozi akisha sema maana yake ratiba yako ile siku haipo. Au basi sasa wewe napanga, mimi napanga, kila mtu na panga lake, lazima kila mtu akae kwenye kona lake. Tunakuwa ulimwengu wa kambale wote na masharubu. Haujui mkubwa nani mdogo nani. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Nasema Bwana tusaidie. Sikia, kungekuwepo na mapanga mawili kama mbeba silaha angelimuacha Yonathani akae peke yake. Sababu panga ilikuwa mbili, ndio maana Sauli alibaki na watu 600 na Yonathani akaenda na watu 1000. Kwa hiyo panga tena ingekuwa mbili kule ambapo Yonathani alikuwepo, basi yule mwingine mwenye panga angeunda kikundi chake. Ndio maana sababu panga ilikuwa moja, ililazimika yule mchukua silaha awe pembeni ya Yonathani masaa 24, sababu muda wowote Yonathani atahitaji panga, ni yeye atakayemkabidhi.
Bwana asifiwe sana. Huduma ya masaidiano inahitajika sana ili kanisa liwe imara. Vijana, mioyo yenu ishikamane na moyo wa mchungaji wenu. Wachungaji, mioyo yenu ishikamane na askofu wa jimbo lenu. Maaskofu wa jimbo, mioyo yao ishikamane na askofu wa kanda lao. Na maaskofu wa kanda na majimbo na wachungaji, mioyo ishikamane na askofu mkuu. Hapo tutafanya mambo na dunia itaona. Lakini bila hivyo, haya tutachoka kwa wakati tunazunguka kama CD. Mwimbaji akija hapa akajua namba yake 3 ndio inapendwa, anaanza na namba 3. Ndio mimi na kwako, ukija wewe ni mwimbaji na kuambia utaimba nyimbo 7. Tuone una nyimbo 7 au una moja ndio uko unazunguka nayo. Ndivyo walivyomfanya Upendo Nkone mara ya kwanza kwenda DRC. Akamwambia tuma albamu yako. Nina albamu ina nyimbo 8. Nimeshatoa albamu, akamwambia tuma zote mbili. Akatuma albamu mwezi mmoja kabla. Vijana wakakaa, wakaingia studio, wakarekodi, wakaimba ule wimbo. Manake kama wako wanaimba hapo unasema Upendo Nkone yupo. Hajafika, wako wanafanya mazoezi. Sehemu ya kuitikia, kwa sababu kula waimbaje kwa mdundo. Si wenyewe uliimba, mic imba. We piga gita, piga drums, mpigie. Situone aliimba. Natuletea mdundo hapa, ndio tulipe hela kuona mdundo kweli. CD ninayo nyumbani kisha nilipie hela kuja kukuona. Hamna ujinga kama huo. Wakafanya mazoezi nyimbo zote, wadada wa sauti yake haya. Wakamlipia nauli akafika. Wanaenda kumpokea, karibu mtumishi wa Mungu, matangazo haya. Kuingia kwenye ukumbi, ukumbi umefurika. MC akasema mtumishi wa Mungu kutoka Tanzania, Upendo Nkone yuko hapa. Ambaye aliimba Baba Mungu, haleluya, amen. Kwa hiyo tunaye hapa ambao walikuwa wanasema hata kuja, ameisha kuja. Na concert ni ya siku 3. Tunaanza leo. Kwa hiyo kwa kutuonzesha kile kifungua kinywa tuone ni yeye. Tunamwambia atatuimbia nyimbo 7. Live. Muulize Upendo bwana sana aliona cha mtema makundi sasa tu tunatania uimbaji. 7. Sio kale kamoja kanaovuma kwenye CD 7. Anauliza, oh, wekeni namba 1. Unaimba wimbo gani dada? Nyimbo fulani, vyombo mwiwi. Ina kama studio. Haya, shika mic imba sasa. 7. Bwana tusaidie sana. Nasema Bwana tusaidie. Wanasema hivi, mara nyingi pale mwanzoni inakuwa kama wachungaji wetu ndio tu wanaojua namna ya kutumia upanga, lakini tukagundua pia huduma ya masaidiano yapo, tutawakabidhi na wao panga ili kwa pamoja tuitetemeshe nchi. Bwana asifiwe sana. Samueli wa kwanza 14 mstari wa 15. Samueli wa kwanza mlango wa 14 mstari wa 15. Na muda wangu nimebaki na dakika 7, nitakuwa nimehitimisha. Mimi kutii muda ni mzuri sana, wala msiwe na mashaka wana.
Samueli wa kwanza 14:15 Biblia inasema, kukawa na tetemeko katika marago na katika mashamba na katikati ya watu wote, watu wa ngomeni na watekaji wa nyara wakatetemeka nao, hata na nchi ikatetemeka pia. Basi kulikuwa na tetemeko kubwa mno.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaona matokeo yanayojitokeza tunaposhirikiana huduma ya masaidiano inapokubali kushikamana na huduma ambayo nyota, manake mishumaa inapokubali kufanya kazi na nyota, matokeo yake ni tetemeko la ardhi. Mahali tulipo, kama tuko hapa hapa inaitwa nini? Picha ya ndege Matias. Matias itapata taarifa ya kwamba kuna kanisa linaitwa Bethel. Bwana asifiwe sana.
Lakini kama wewe unapenda uwe mchungaji ndio utatumika, nakupa pole. Sisi wakati tulikuwa tunalelewa na mababa zetu wa imani, hawakutufundisha tunavyowafundisha ninyi. Fungua Biblia, walitufundisha kwa matendo. Anakwambia tu kesho njoo ofisini saa 3 tutaenda kumwombea mgonjwa hospitalini. Saa 3 unafika pale na kuangalia jinsi ambao umevaa, anasema ulinisikia jana au ulinielewa? Kiatu hujapiga kiwi, mkanda umepinda huko, kashati kapasiwe, kakola kengine kanapanda. Ulinielewa baba? Na nilikuwa nasema nini? Nije saa 3 tutaenda kuombea mgonjwa hospitalini. Kwa hali hii ndio unaanza kujiangalia. Kwa hiyo alikuwa anakufundisha nini? Usmart. Haya. Anaingia kuoga, anakupa kiatu chake, upige kiwi, nguo yake upasi, unapiga kiwi na pasi, anavaa mkoba wewe unamshikia. Haya, njoo mko mnaenda. Mnaenda wapi? Hamna ratiba. Sisi hatukuwa tunatembea na ratiba, tulikuwa kama tu watu hatuna vichwa. Ndio maana tuna utumishi unaotukuka. Tunaenda tu huu kwa mgonjwa. Baba, katika jina naomba, anatoa neno pale na wewe unasikiliza alisoma nini? Isaya 53 naandika pembeni. Naona kwa kupigwa kwake. Baba, katika jina la Yesu, unamwangalia anafumba macho afumbi. Oh, hafumbi macho. Ah, kumbe kwa kuombea mgonjwa nisifumbe macho. Haya. Haya, anamaliza. Mnatoka. Hauulizi baba tunaenda wapi? Huu. Tena wakati ulikuwa kutembea kwa miguu kuliko kwa nauli hivi salamu leo pikipiki ipo, ni kwa miguu kutoka hapa. Mnaweza kukuta mnaenda kumwombea mtu Kimara mwisho. Kwa miguu mnafika mnaingia. Na wakati ule simu haikuwepo, mnayemwendea hayupo. Ana wiki 2 alisafiri Mbeya. Mnasimama kwa jirani, ndio mnaomba kwanza maji, unasikia haya mwanangu hakuna shida sababu hayupo. Tupite kwa mzee hapa tuone kama tutamkuta. Kama tutamkuta. Kama hamna dira. Jioni mnarudi. Mnafika nyumbani, anakuambia ubarikiwe mwanangu. Nibarikiwe. Haya. Nenda kajiandae. Tutakuwa na maombi kuanzia saa 3. Tunaenda na maombi mpaka saa 8 usiku. Kisha asubuhi tutajua ratiba. Unaenda nyumbani, kama hamna kitu cha kula unakunywa maji. Lakini saa 3 unarudi kanisani pale. Haya, maombi, maombi, maombi. Alisema mtamaliza saa 8, saa 9. Jogoo wa kwanza saa 10 mpaka alfajiri. Mnaingia kanisani ibada ya asubuhi. Wewe ndio tena unaongoza ibada. Inaisha, nenda kaoge, tutaenda kumwombolea mgonjwa wa hospitali. Maana huko kama unapelekwa kama hauna akili, kama una akili. Kumbe iko anakuandaa kwenye utumishi, utakutana na watu ambao sio hawana huduma masaidiano, utafanya mwenyewe. Leo wewe umwambie kijana wa kanisa njoo hapa saa 2, kisha umwambie mtaenda wapi? Atakuuliza tunaenda wapi baba? Sisi hatukuwa tunauliza, Bishop nafikiri atashuhudia. Hatukuwa tuna wewe unamuuliza mchungaji wako unaenda wapi? Si ni kama unamuuliza Mungu. Wewe njoo tu. Siku nyingine ananiita, naomba uje saa 3 ofisini. Nasema saa 3, unanisikia? Ndio baba. Nasema saa 3. Nasema saa, unasema hii we saa 2 huko pale. Unakaa kwenye benchi. Saa 3 anakuja na anakuona kabisa pale, anakusalimia. Unamsalimia, shikamoo, anaitikia marhaba. Ah, na wale ujambo, anasalimia wengine, anaingia ofisini. Haya, niitie mama fulani. Anamwita, niitie mama fulani. Mpaka saa 8. Anamaliza watu wote, ndio anatoka. Na wale kulikoni bado upo? Unasema baba, si uliniita nije saa 3. Hey! Oh, mwanangu basi njoo kesho. Ai. Unasema baba, njoo kesho saa ngapi? Saa 3 tena. Haya. Anakuona jinsi uko unaenda, kama unaenda unanuna, anakuona kuangalia kimya.
Wala hana matatizo na wewe, nenda, unaenda kesho saa 3 anakukuta pale. Anahudumia kwanza watu wengine mpaka saa 8. Njoo ingia, unaingia. Habari za nyumbani? Nzuri baba. Vipi huduma? Maombi yanaendelea? Ndio baba. Unasoma Biblia? Ndio baba. Basi Mungu akubariki, tuombe. Anakuombea. Kwani uniitie huyu mzee? Leo kweli nyinyi mnakubali hivi? Si utaniona kama nakuzusha na kuzingua zingua tu. Bwana tusaidie sana. Anakuombea basi. Kisha naambia baba, nalikuita tu niongee. Na nimekosea mwanangu. Nalipenda uje ofisini tuongee, nikuombee. Basi kesho kwenye ibada. Unatoka huko unaenda huko unajiuliza, hivi mchungaji akili inafanyaga kazi au haifanyi kazi? Kumbe inafanya kazi, anajua wewe una huduma ya masaidiano. Kaa pale jinsi mtumishi alivyosema kwenye utumishi ya kwamba vijana wanahitajika pale. Kijana anapokuja na kifua kimbele anakuta kijana mwenzake, adabu inashikika. Au sio kweli wanangu? Ndio maana kwenye Biblia kuna huduma ya Samson. Niambie mstari ambao Samson alisema Bwana wa majeshi asema. Yeye alikuwa kupiga na kupiga. Na anaenda mbinguni. Bwana asifiwe sana. Samson mimi sijasikia Bwana wa majeshi asema, ee Israeli mumeniacha Tafuta Wafilisti, piga, choma mashamba yao, fujo na fujo. Kwa hiyo hawa vijana wanahitajika pia kanisani, ambao wanajua kwenye lile kanisa kuna kichaa fulani pale mwanangu. Ukaenda kichwa kichwa, kichaa anakuaga pale. Tunahitaji hawa vijana makanisa ambao utamtuma kimbia anakimbia. Bwana asifiwe sana. Lakini leo huduma hii haipo tena. Wangapi wako tayari kufanya huduma hii makanisani kwao? Kuwa na ile huduma ya masaidiano kwa ajili ya mchungaji, kwa ajili ya kazi ya Mungu inayofanyika hapo. Tunahitimisha kwa kusema hivi: msione haya kamwe kujulikana kama watumishi wa Mungu. Uwe kile ambacho Mungu anataka uwe. Kama ni mshumaa, angaza kama mshumaa, na kama ni nyota, angaza kama nyota, jinsi ambavyo Yonathan na mchukua silaha wake walivyokuwa. Bwana asifiwe. Simama kwa miguu yako.